Oh yeah, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba tuko vizuri. Once again tumekutana hapa, lengo mahususi ni kuzungumza mawili matatu yanayoendelea katika uga wa kimichezo, na mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi. Bana, jana Young Africans wamefanya tukio lao kama ambavyo tulitarajia wafanye kupitia kwa Djigui Diarra. Jana bana, lile tukio lake la watu kumokotesha maokoto yake lilifanyika kwa weledi mkubwa sana. Moja kati ya wachezaji ambao mimi naweza kusema kwa misimu kadhaa ambayo amekaa Jangwani, ameitendea haki kabisa kabisa Jangwani. Hakuna mechi hata moja ambayo amecheza ambayo hujaona effort zake. Hata kama Young Africans atafungwa, utaona kabisa Yanga imefungwa kwenye mazingira ambayo hata yeye mwenyewe alipambana. Sisemi kwamba hana mapungufu, ana mapungufu yake kibao, lakini kama fedhea ni chache kuliko faida, maanake huyu ni mtu amekuwa bora bora sana. Ilikuwa ni mechi nzuri siku ya jana, yeye hakupata bahati ya kucheza, lakini kwa sababu Young Africans walishamaanisha kwamba hii siku fulani itakuwa ni siku ya Djigui Diarra kuokota, na kweli bwana, Young Africans wakaenda kutimiza adhima yao. Mashabiki walijitokeza kwa wingi na wakaenda kumpa yale maokoto. Djigui Diarra yeye mwenyewe niliona anashukuru na kuweka wazi kwamba hakuwahi kutarajia kama mashabiki wa Young Africans wanaweza kumfanyia kitu kama hiki. Mtu mmoja anaweza kuniuliza hii ina faida gani sasa kwa Young Africans? Faida yake ni kwamba inatengeneza connection kati ya mchezaji pamoja na mashabiki. Kuna wakati ambao inawezekana Djigui Diarra inabidi achague kati ya Young Africans na Team Fudenge. So yale mapenzi aliyopata ndani ya kikosi ya Young Africans, ule upendo aliopata ndani ya kikosi ya Young Africans utamsababisha asiweze kufanya maamuzi ya kuondoka atoe ndani ya kikosi ya Young Africans na kusema you know what, hapa ni nyumbani na mimi sioni sehemu nyingine ya kwenda. Sometimes royalty huwa inashinda fedha. Itategemea na mtu yeye mwenyewe ameridhika kwa kiasi gani kwenye mambo kadha wa kadha. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi. Ni hilo tu kwa sasa. Asante and bye bye.